Leo nataka nikuoneshe. Wewe unajifanya chizi eh? Unajifanya unadharau sana eh? Sasa leo nataka nikufanyie kitu ambacho hutokisahau katika maisha yako, na ndio kitakuwa chanzo cha kumheshimu mwanamke wote utakayemuona katika macho yako. Nadhani ulikuwa unijui. Sasa leo ndo utajua kwa nini nilikuwa naitwa Nea nikabadilishwa jina nikaitwa Chamtemakuni.
Habari yako binti?
Salama.
Binti, wewe. Wewe binti, kwani kwenu hakuna wakubwa? La ya salamu unasimama unawasalimia watu. Sasa wewe sisi tunakusalimia unatujibu huku unakwenda. Hiyo ndo adabu ya wapi?
We mzee sikiliza. Nilivyopita hapo nisalimia sijakuitikia, si nimekuitikia? Au kuna kitu kingine kinachotaka kutoka kwangu? Sema. Usione mtu kapita ana mambo yake kichwani, sawa? Au unanitaka? Eh? Sema jimbo lipo wazi. Alipokea ilika. Sio mkubwa, sio mtoto, sio mzee. Sio, umenielewa? Au unataka sema, naweza nikakuridhisha kama anavyokuridhisha mke wako. Koma.
Unajua mimi kuna kitu kinanichanganya. Yaani nakuwa sikielewi kabisa. Kwani Rahma hajui kama wewe na Madiba ni marafiki?
Mimi na imani anajua kwamba mimi na Madiba ni marafiki. Ila sijajua wewe kwa nini unaniuliza hivyo.
Nimeuliza hivyo kwa sababu kwa nini aliamua kuwachanganya wewe na Madiba? Yaani amekuchukua wewe, amemchukua Madiba, alilifikiria kweli hilo? Au aliamua tu kufanya ili mradi afanye kufurahisha nafsi yake?
Rahma alikuwa anajua vizuri kabisa kama mimi na Madiba ni marafiki. Tena urafiki wetu ni wa muda mrefu. Yaani sasa hivi tumekuwa kama ndugu. Lakini akaamua kutoka naye. Sijui yeye alikuwa na lengo gani, sijui alikuwa anataka kutimiza idadi yake, alikuwa anataka tugonganishe wote ili sijui tugombane. Ila mimi nimeamua kuachana naye Rahma kwa sababu kama ningekuwa naendelea naye, mimi na Madiba tungekuja kugombana. Kitu hicho ambacho mimi ndo siwezi, siruhusu yani kitokee katika maisha yangu kuja kugombana kwa Madiba kisa mwanamke. Rahma atabaki kwa Rahma na yule atabaki kwa mwanamke tu.
Yaani kama umefikia stage ya kufikiria hivyo, vizuri sana. Kwa sababu mimi nachoelewa wanawake ni viumbe ambao wanaweza kugombanisha, wakavunja kabisa urafiki. Yaani sio urafiki tu, mpaka ndugu mnaweza mkapigana kwa sababu ya mwanamke. Na nikupe pongezi kama umechukua uamuzi huo wa kupotezea lipite ile jambo, umefanya vizuri. Kwa sababu na ungeendelea kung'ang'ania pale, mwisho wake matokeo yalikuwa ni ugomvi.
Rahma, mambo?
Poa.
Rahma, wewe kama mwanamke mwenzangu nadhani unajua ni jinsi gani mapenzi yanavyoumiza. Na maumivu ya mapenzi unayajua pia. Na unafahamu kuwa mimi Madiba ni mpenzi wangu. Lakini wewe unatoka naye. Na iko kitu kinaniumiza sana. Yaani kinaniuma sana. Kwa mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Sijaja kwa ugomvi, sijaja kugombana, wala sijaja kufanyaje, ila nimekuja kukuambia uachane na Madiba. Kwa sababu mimi Madiba nampenda sana.
Ushamaliza kulialia? Hivi wewe nikuulize kitu? Na una akili kweli timamu? Yaani umeacha kazi zako nyumbani kwenu, sijui kwako za kufanya, umetoka huko umepoteza muda wako umekuja kwa kina Rahma eti kisa kuachana na Madiba. Hivi unajielewa kweli wewe msichana? Mimi nikajua mtu unakuja hapa unaniambia kitu cha maana au unanigia mipango ya kueleweka. Unakuja hapa unalilia mapenzi. Mimi nina muda wa kulilia mapenzi? Eh? Sikiza nikwambie msichana. Huyo bwana wako, yani muda uliotoka kwako kuja hapa kwa kina Rahma, ungekaa chini na bwana wako, ungemwambia aachane na mimi. Mimi sijamfuata bwana wako, sijamtongoza bwana wako, ila bwana wako mwenyewe na shobo zake ndo amekuja huko koko kaja kunitongoza mimi. Alafu sikiza nikwambie msichana.
Mimi naweza kutembea na bwana wako, ila wewe huwezi kutembea na bwana wangu na hutakuja kushare na mimi. Umenielewa mpaka hapo? Afu sikiliza, yaani tokea bwana wako anipe siku moja, nimenogewa mpaka nimenogewa tena. Na maanisha unanielewa. Yaani sitomwachia leo, kesho wala baadaye. Sijui umenielewa? Kwa hiyo msichana, naomba uondoke, tusije tukaribiana siku.
Sawa, asante.
Ah, mimi sio shirika msaada. Fanya uende msichana, nisije nikakufanyia shengesha nikakujazia nzi. Wewe msichana vipi wewe? Mtu mwenyewe hujulikani mbele wala nyuma, afu unaniletea mapenzi. We vipi wewe? Bwana bwana kwa bwana gani haswa? Tutakaribiana siku tu hapa. Bwana naye katika kundi naye anatoka. Yu mkoje mtaa huu?
Hivi wewe mwanangu, una akili sawa sawa wewe? Eh? Unajua hata unachokifanya? Hii dunia ni adaa na ulimwengu ni shujaa. Kitu usichokijua wewe, walimwengu wenyewe ndio sisi. Hii tabia yako unaoifanya kiuhalisia mwanangu, mimi inanikwaza na inanikera kweli kweli, na sijui umelisi wapi, kwa sababu mimi sikuwa hivyo, sikupita kwenye ujinga unaopita wewe. Na laiti mimi ningekuwa kama wewe, hata wewe usingezaliwa. Nikwambie ukweli, hebu tafuta mtu mmoja kuwa naye, nijue huyu mimi ndo mkwe wangu. Lakini sio mara umepata wake za watu, mara umekuta wa blue, mfupi, mweupe, mweusi, kimbili kimo. Watakufikisha wapi? Eh? Alafu eti mimi naongea na wewe, wewe unakaa unanibinulia mdomo mimi. Chunga sana akili yako. Lakini mimi nakwambia hakuna chochote unachokipata huko. Toka umeanza huko umekutana na nani? Eh? Umepata nini? Itakwenda matokeo yake utakuja tu kupata maradhi na uyalete hapa ndani. Alafu mimi mwenyewe unaona na leo mpuuzi, unaniona mimi sina akili, ndio nitakao hangaika na wewe. Hakuna, sitamuona Mwajuma wala Ashura kuja kukusaidia wewe hapa. Sasa mimi binafsi sitaki. Badilisha mwenendo wako mwanangu. Mimi nazungumza na wewe, wewe mimi unakaa unabinua binua mdomo kama mtoto wa kike mpuzi wewe. Wewe chunga sana akili zako hizo. Endelea sasa, mpuuzi wewe.
My baby, wow. Elizabeth, queen wa zamani. Mbona kama haupo sawa? Shida ni nini?
Yaani nilikuwa nakutafuta kama vile pesa. Kwa hiyo ndio umemtuma mwanamke wako aje nyumbani kunitukana, si ndio?
Hebu tulia kwanza. Unachokiongea mbona sikielewi? Na hakipo katika akili yangu na sikijui.
Mmeona mmekaa huko mmenitukana, haitoshi ukaamua kumtuma aje nyumbani kunitukana. Jange nikutana mama yangu, yale matusi alonitukana, mnajielewa na mkeo kweli wewe? Sijui mkeo, sijui ndo mwanamke wako, sitaki kujua.
Hem, nisikilize basi. Mimi sina mke mama na sijaoa.
Wewe usijifanye punguani wa akili, sawa? Mkeo kaja nyumbani kanibwatiza, sio poa. Anaambia kwamba mimi natoka nawe. Wewe si ndio umemtuma mkeo kunifuata mimi nyumbani kwetu? Yeye anapajuaje kwetu?
Nisikilize basi.
Wewe tena usinicharukie.
Kwako.
Kama hichi chizi mwenzio mimi mwenda azimu tokea nipo tumboni kwa mama, nitakujazia nzi sasa hivi.
Sasa unajua siku zote kitu chenye ubora ndo kitu ambacho kinaandamwa na wengi. Si unanielewa? Na kipenzi, kaa ujue kabisa kwamba penzi letu sisi lina ubora na ndio maana watu wanaliandama. Mimi kusema ukweli wangu, ninapolala na kuona wewe, nikinywa maji na kuona wewe, na nikila hata ugali kwenye tonge lile nikiwa nafunyata hivi, sura yako inakuja. Ni wewe tu. Moyo wangu na nafasi ya mtu mmoja na ndio wewe. Huyo mtu aliyekuletea maneno hayo, maneno ni ya unafiki. Mimi nimeshaachana naye muda tu. Sasa inawezekana vipi anakufuata wewe anakwambia mimi kwamba mimi nipo na yeye?
Naenda kumfuata popote alipo, na nikifika kule naenda kumpa makavu kiasi kwamba atakuja kukusimulia tena kwa mara ya pili, na atakuja kukuomba msamaha akiwa analia.
Wewe leta mapenzi na ndio umwambie. Yaani ile siku kanikuta nipo vizuri. Siku akinikuta maruani amepanda kichwani, tutapelekana polisi. Na Yesu umenielewa. Mchana mwema.
Sasa jamani, wapi tena? Ah, dadake Baraka Da Prince, wewe ni kwite Da Princess. Watu weusi mliokosa rangi, mliojaa weusi mpaka kwenye roho zenu, mwangalie sura yake
Naitwa Bi Hidaya.
Ni kiboko ya matatizo ya ndoa na mapenzi. Je, ushawahi kushika mimba na zikaharibika mara kwa mara? Dawa zipo na utapona, utarudisha furaha ya moyo wako. Vile vile natoa utajiri usiokuwa na masharti yoyote. Je, ushawahi kucheza mchezo wa bahati nasibu na ushindi? Huyu nyoka unamuona hapa ana kazi yake maalum, kulisha mali zilizopotea au zilizoibiwa, kukomesha dhuluma, kulipwa madeni kwa haraka, jasho la mtu alipotee. Nawakaribisha watu wa sehemu mbalimbali, nje ya nchi na ndani ya nchi. Njoeni mtasaidiwa.
Naitwa Asha. Shukuru bibi yangu kwa kunisaidia. Nilikuwa na matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Ilifikia kipindi mpaka mume wangu alinikimbia na familia yangu ilisambaratika. Mume wangu alitelekeza, nikapambana mwenyewe, lakini ninashukuru kwa watu wenye mioyo yao ya huruma. Walinielekeza, bibi, nimekuja kwako. Nashukuru kupitia dawa zako na madua yako ulionifanyia bibi yangu. Nimepasa hivi ndoa yangu ina furaha na mume wangu karudi, tunaelewana vizuri. Mambo yote yaliokuwa nilopitia, nashukuru sasa hivi yote yanaenda vizuri bibi yangu. Nashukuru kwa kunisaidia. Ila sitoishi hapo. Kwa jinsi ulivyonisaidia bibi yangu mpaka dakika hii na amani kwenye moyo wangu, nataka nikupe asante au maji kidogo kutokana na ulivyonisaidia. Na kukabidhi ng'ombe wa maziwa tulichojaliwa bibi yangu, naomba ukipokee.
Asante sana mjukuu wangu, na pia waambie na wenzio nije niwasaidie shida zao. Gui dini wala kabila, yoyote yule mwenye matatizo yake asisite kunitafuta, nitamsaidia. Imani yako ndiyo mwisho wa matatizo yako. Utanunua vifaa vyako mwenyewe, utapofanikiwa ndipo utapoleta shukrani yako kwangu.
kama ushuzi wa ngamia. Sasa wewe, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe kilichokufanya utoe hizo fito zako kwenda mpaka kwa pale habibi wangu Elizabeth Queen wa zamani, kwenda kumwambia maneno ya kizushizushi kuhusu mimi na wewe ni kitu gani? Lengo lako ni nini wewe mwanamke? Unataka kitu gani kwangu? Ulichokitaka si nilishakupa. Shida ni nini? Yule mwanamke niliyekuwa naye sasa hivi, yule Elizabeth Queen wa zamani, ananipa ninachokitaka, ananipa ninachostahili, na isitoshe penzi letu limeshakuwa paja mama, chuzi kijiko. Lakini wewe nakuona sasa unaanza kuja kidogo kidogo na kisu chako unakata pajero hilo, unakata mchuzi wa kijiko, na wewe unataka kuchota. Mambo hayo tutagombana. Sitaki, sitaki. Unataka kuleta mambo ya kisela, mimi mwenyewe msela. Tena mimi msela toka kipindi hiko, mzee Yusufu anaitwa kijana Yusufu, tumefanya usela. Sio, unanielewa? Kwa usiniletee mambo ya kisela. Uliutaka nikakupa ukautumia. Sasa hivi zamu ya mwenzako anautaka nampa na anautumia. Tena anajua kuulea, anajua kudeka nao. Wewe shobo za nini mama? Iwe mwanzo na mwisho. Marufuku. Ukiniona mimi uniheshimie na ukimwona yule muheshimie. Jinga wewe. Mwanzo leo na mwisho leo. Sitaki tena nikuone unanishobokea shobokea. Nitakufanya kitu kibaya.
Sikiliza nikwambie, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya jambo hili moja. Unajua tabia zinazoendelea hapa kijijini mimi sizipendi. Tena hizo tabia zinakuhusu wewe kwa 100%. Hivi unapata ujasiri gani wa kugonganisha magari? Ha? Wa kuchukua wanaume za watu? Ujasiri huo umeupata wapi? Alafu tabia hiyo wewe kakufundisha nani? Mbona unaniletea mimi tabia za kipumbavu hapa? Sasa nisikilize nikwambie, Mimi nina uwezo wa kukutoa kule unapokaa nikakuleta hapa, nikakufungia ndani ukawa kama kuku wa kienyeji. Na usizurure kwenda sehemu yoyote ile. Ukawa kazi yako wewe ni kupika tu. Mimi ninatoka naenda natafuta chakula naleta hapa, wewe unapika tu. Yaani ndani full stop. Hizo tabia mimi sizipendi. Na usinisababishe mimi nikafanya maamuzi magumu kwa ajili yako. Na usije ukanichafua jina langu hapa mtaani. Wewe mwenyewe unajua tabia za kipumbavu pumbavu mimi sizipendi. Sijui umenielewa hapo?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na kweli nitaacha, sitorudia tena. Nitakuwa mdogo mwema kwako na yote niliyofanya nyuma sitoyarudia tena.
Sawa. Kama unaniahidi mimi nashukuru. Usije ukawa na tabia za ajabu kama wadada wengine bwana. Unatakiwa uwe na stara. Mwanamke ni stara. Kama unahitaji kuolewa, tafuta mwanaume akuoe. Unatangatanga na njia nini? Eh? Siku hizi kuna maradhi mengi. Utapata magonjwa mdogo wangu.
Toka tulivyokutana siku ile na lile tukio la ule binti, mwenzako mimi linaninyima raha kabisa. Hivi hao mabinti wa siku hizi wana matatizo gani? Mabinti wa siku hizi hawaogopi. Mabinti wa siku hizi yani sijui wanajichukuliaje yani. Hivi mtoto kama yule kweli ulivyomwangalia wewe rafiki yangu, wakuniambia mimi maneno yale? Eh? Eti kama vipi njoo wewe twende ukaichape, mimi sichagui umri. Yule mtoto kweli? Ah, yani dunia imekwisha rafiki yangu.
Sikia nikwambie kitu. Tabia ya yule binti haina tofauti na tabia ya mwanao Madiba. Unajua mwanao Madiba ana tabia mbaya, tabia chafu. Yaani kiufupi mimi binafsi sizipendi hata kuziona wala kuzisikia. Na laiti kama angekopo mwanangu au mdogo wangu mimi, yule Madiba hapa nyumbani kwangu kashaondoka zamani. Yaani nishamtimua. Hivi unawezaje kuishi na mtu ana tabia mbaya kama hizi? Alafu unakuja leo hii unaambia oh, sijui yule binti ana tabia zake mbaya. Rafiki yangu, mchunge kwanza mwanao, alafu ndo utachunga watoto wa wenzio. Siku zote wahenga wanasema kidole kimoja kwa mwenzako, vidole vitatu vinakuonesha wewe mwenyewe. Sijui umenielewa rafiki yangu?
Kitu nakuelewa vizuri sana rafiki yangu. Lakini sasa siku zote unaambiwa tembo hashindwi na mkonga wake. Ule ni mkonga wangu. Hicho unachozungumza wewe sasa hivi hapa, kama yule angekuwa ananielewa wala usingesubutu kuzungumza, kwa sababu ni kitu ambacho naongea kila siku itwayo leo, lakini linaingilia huku linatokea huku. Madiba haelewi, haelewi, haelewi. Sasa labda mimi nikuombe kitu kimoja rafiki yangu, labda kaa naye chini wewe, zungumza naye, anaweza akakuelewa kuliko mimi, kwa sababu mimi kila siku nakwambia tunapigizana kelele jambo moja tu.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa mpaka sasa hivi, kwa sababu yule ni mwanao na una uwezo wewe ukakaa naye na ukaongea naye. Kama ulivyosema, tembo ashindwi na mkonga wake. Wewe unashindwaje sasa kumkanya mwanao? Eh? Mimi labda nikwambie kitu kingine sasa. Kama ulikuwa hujui, yule mwanao Madiba atakuja kukutengenezea kitu hicho kitachokuja kusababisha wewe ukahama huu mji.
Unajua wewe ni mzuri mpaka unawaboa watu. Alafu nimekumbuka leo nimekuletea zawadi. Lakini nataka ufumbe macho, geuka kule nikupe zawadi yako. Aya, tayari unaweza ukafumbua macho. Surprise!
Madiba, Mwanangu, mbona ujionee huruma wewe? Eh? Kwa nini unapenda kujitafutia matatizo baba? Leseni yako yenyewe hairuhusu kabisa kuendesha hivyo vitu. Leseni yako wewe ya kuendesha vibajaji. Leo hii mwanangu unaendesha vilikuu kweli?
We mzee sikiliza. Kwa kilikuu nataka ukiendeshe wewe au vipi? Mbona sikuelewi? Sema jimbo liko wazi, alichagui umri, lika wala nini. So mrefu so mfupi yoyote linatembea. Sema unataka ulipakia wewe uliendeshe.
Baby, unawezaje kumjibu mzee wangu maneno kama hayo? Hem, kuwa na stara basi. Huyu mimi ni baba yangu. Unamjibu maneno kama hayo hivi inaingia akilini kweli hiyo?
Baba kaza dunia. Kama ukisema baba ana stara angetuona, si angeendelea na safari yake. Kilichomfanya asimame kitu gani? Anapenda mambo hayo, sema. Naweza ngakulizisha wewe pamoja na huyu mwanao.
Mkelele bwana. Unasemaje wewe?
Kama nilivyomaanisha, hujanielewa nini hapo?
Wewe. Mbona unakuwa na maneno ya shombo? Kuwa na stara basi. Spendi, unaniuzi.
Baba, naomba unisamehe mimi mzee wangu. Ni kosa la kwangu. Baba.
Mwache aondoke bwana, naona kitumbo chake kama vile Big G.
Baba.
Achana naye bwana.
Kitu. Yani kiuhalisia mwanangu, yule binti nimekutana naye, ufilangoto alioniletea, upuuzi alioufanya leo, mimi najaribu kupambana kumnasua kijana wangu katika mtego wake, lakini ndugu yangu nilichokutana nacho, yule bwana mdogo aliflow, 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 yani mpaka babako mimi nikaishiwa pozi.
Naitwa Bi Hidaya.
Ni kiboko ya matatizo ya ndoa na mapenzi. Je, ushawahi kushika mimba na zikaharibika mara kwa mara? Dawa zipo na utapona, utarudisha furaha ya moyo wako. Vile vile natoa utajiri usiokuwa na masharti yoyote. Je, ushawahi kucheza mchezo wa bahati nasibu na ushindi? Huyu nyoka unamuona hapa ana kazi yake maalum, kulisha mali zilizopotea au zilizoibiwa, kukomesha dhuluma, kulipwa madeni kwa haraka, jasho la mtu alipotee. Nawakaribisha watu wa sehemu mbalimbali, nje ya nchi na ndani ya nchi. Njoeni mtasaidiwa.
Naitwa Asha. Shukuru bibi yangu kwa kunisaidia. Nilikuwa na matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Ilifikia kipindi mpaka mume wangu alinikimbia na familia yangu ilisambaratika. Mume wangu alitelekeza, nikapambana mwenyewe, lakini ninashukuru kwa watu wenye mioyo yao ya huruma. Walinielekeza, bibi, nimekuja kwako. Nashukuru kupitia dawa zako na madua yako ulionifanyia bibi yangu. Nimepasa hivi ndoa yangu ina furaha na mume wangu karudi, tunaelewana vizuri. Mambo yote yaliokuwa nilopitia nashukuru sasa hivi yote yanaenda vizuri bibi yangu. Nashukuru kwa kunisaidia. Ila sitoishi hapo. Kwa jinsi ulivyonisaidia bibi yangu mpaka dakika hii na amani kwenye moyo wangu, nataka nikupe asante au maji kidogo kutokana na ulivyonisaidia. Na kukabidhi ng'ombe wa maziwa tulichojaliwa bibi yangu, naomba ukipokee.
Asante sana mjukuu wangu, na pia waambie na wenzio nije niwasaidie shida zao. Gui dini wala kabila, yoyote yule mwenye matatizo yake asisite kunitafuta, nitamsaidia. Imani yako ndio mwisho wa matatizo yako. Utanunua vifaa vyako mwenyewe, utapofanikiwa ndipo utapoleta shukrani yako kwangu.
Hakuna kiungo ambacho hajanichambua, kachambua kila kiungo changu. Alafu sasa cha ajabu chenyewe, hata ule mwanangu sijui kanyoshwa maji ya nini, maana yake limetulia tu kama zuzu, anashindwa hata kuongea. Hivi yule binti ana malengo gani na familia yangu? Ina maana amedhamiria kabisa kutaka kumpoteza mwanangu, si ndio?
Unajua Ngatale, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe ulishindwa mimi kunielewa. Na laiti kama ungenielewa tangu mwanzo, haya yote yasingekukuta. Yule kijana wako Madiba yule, endapo ukiendelea kumfuatilia, basi atakukuta mambo makubwa kushinda haya.
We vipi wewe? Hivi Msichana, mimi unanitafuta nini wewe? Yaani kila nikijaribu kukukwepa na unaona nipanda kichwani mpaka sasa hivi unafika stage unaanza kunishika makalio. Wewe unajielewa wewe? Hivi mtu gani uloachika uachiki? Sasa nikwambie kwa taarifa yako. Huyo bwanako nimetoka kuachana naye hapo. Umekiona kikidude msichana? Ndo nilichopewa. Sasa wewe sijui tokea mwanza mapenzi sijui umepewa nini mpaka dakika hii. Alafu umeshaachwa, achika msichana. Shengesha za nini zote? Umeona uko nilipotoka? Nishavurugwa. Na maanisha hivi nishapandwa na uwage wage. Kwa hiyo msichana utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Liwalo na liwe.
Ah, unajifaa chizi sasa, subiri nikuonyeshe.
Ehe.
Alichukulia poa, kaona baridi, alichofanya
Madiba, leo nataka nikuoneshe. Wewe si unajifaa chizi eh? Unajifaa unadharau sana eh? Sasa leo nataka nikufanyie kitu ambacho hutokisahau katika maisha yako, na ndio kitakuwa chanzo cha kumheshimu mwanamke wote utakayemuona katika macho yako. Nadhani ulikuwa unijui. Sasa leo ndo utajua kwa nini nilikuwa naitwa Nea nikabadilishwa jina nikaitwa cha Mtemakuni. Sasa nataka nikuoneshe Mtemakuni yenyewe ni nani. Wewe si unajifaa chizi eh? Si unajifaa chizi na kuuliza?
Madiba, ukisikia wanaume ndio huo. Hapo ndo nakamilika kwenda kuwa mwanaume. Sasa basi, pambania jinsia yako. Pambana baba.
kaliwa matende, kaliwa matendo, alichofanyiwa kaliwa matendo.
Na sijui kama utatoka huko leo. Lakini mwanangu huyu jamani.
Karibu shogangu.
Asante za masiku.
Poa za kuadimika.
Safi tu.
Maana umeadimika kama pesa.
Harakati shoga yangu.
Shoga yangu, nina bonge ubuyu.
Ubuyu wa Vinta, ubuyu wa pilipili au ubuyu wa Zanzibar? Nipe kwanza nipate kumunya vizuri shoga yangu.
We nawe kwa kupenda kula, sio ubuyu huo shoga yangu unaokuambia hapa. Ubuyu huo udugu wa maneno.
Haya, nipashe.
Shoga, sijui hata nianzie wapi.
Anzia hapo hapo unapoanzia.
Shoga yangu, Mariamu anatoka na Seba.
Mariamu anatoka na Seba.
Ndo nakupa ukae nayo hiyo.
Una uhakika na unachokiongea?
Kwa mimi nishe kwamba stori ya uongo, nishakugea ubuyu wa uongo. Shoga, ninachokiongea hapa na asilimia nacho 100 na pointi.
Rahma. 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 Nimekuta mara hizo tatu. Una uhakika na unachokiongea?
Na uhakika nacho shoga yangu. Laiti ingekuwa sina uhakika nacho nisingekwambia habari hizi. Maana mapenzi yao penzi paja, tia neno usutwe msichana.
Nakuuliza hivyo na maana yangu. Nisije nikafanya maamuzi ambayo hayapo kwenye hesabu zangu.
We naye maamuzi gani hayo?
Ndio nishakwambia.
Sti neno.
Ukitia neno utaharibu.
Udugu, nimekuita hapa kwa jambo moja. Na kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Iko kitu ni cha muhimu sana katika maisha yako. Kwa hiyo kama ukinielewa sawa, ukinipuuzia hilo ni juu yako. Shoga, hapa mtaani wanaongea kwamba wewe unatoka na Seba.
Seba?
Kwa hiyo umjui ama? Na Seba unajua kabisa anatoka na Warda. Na Warda ndo anayekuweka hapa mjini. Kama hivyo unapendeza, je, akija kujua kama unatoka na bwana yake, si atakufukuza? Na matokeo ya kukufukuza ni nini? Utakuwa unahangaika hapa mtaani. Kwa hiyo udugu, kama kweli unatoka na Seba, achana naye. Utakuja kuleta matatizo. Mimi ndo yangu ndo hayo tu.
Unajua shoga yangu, mimi nimekusikiliza muda mrefu sana. Kitu ambacho ukijui, mimi siwezi kutoka na Seba. Alafu kingine, Seba mimi sio vitu vyangu, sio type yangu. Nampeleka wapi? Mwanaume mwenyewe hana pesa, ajui kuvaa, yani aeleweki mbele nyuma. Haya, mimi wa nini? Nampeleka wapi kwanza huyu Seba mwenyewe?
Kwa hiyo nataka umaanishe Seba utoki naye.
Hayo ni maneno tu shoga yangu ya mtaani. Mimi siwezi kutoka na Seba na wala sina mpango naye. Hata nipa nini shoga yangu? Mimi natakiwa nivae, nipendeze, nisuke, nibandike kope, nibandike kucha. Haya, Seba anaweza kunifanyia vitu kama hivyo?
Basi udugu, ndo hayo tu mimi nimesikia hapa mtaani. Kwa hiyo kuwa makini nayo, yasije akakufikisha pabaya.
Sasa ndugu yangu, maneno yako naanza kuyaelewa. Yaani sijui hata hatima yangu itakuwa nini. Sielewi mwisho wangu utakuwaje. Maana naona kila kinachofanyika, kila kinachotokea kwangu mimi naona kama ni hadithi. Yaani mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa alilolitafuta amelipata. Yaani kiuhalisia mwanangu anapitia mazingira magumu sana. Kitu nilichokutana nacho leo nikiwa kama mzazi kilinishtua, lakini sikuwa na jinsi. Nikakumbuka huruma sio malezi. Baba yako nikafunga moyo konde. Mimi nimemkuta Madiba amebananishwa na mwanamke akiwa ameshikiwa kisu. Tena sio yule binti anozurura kila siku, binti mwingine. Yaani kwenye kuchuma chuma kwake sasa kaenda kulichuma bupu, ndo linamwasha. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Naumia nikiwa kama mzazi, roho inaniuma, lakini sina jinsi. Nilifunga moyo konde na nikamuambia kijana wangu, ukisikia wanaume ndio huo, pambana. Ikawa kama pale kama nimemtoa kwenye ukungu wa macho. Nikamuona, kamwangalia yule mwanamke katoka mita, lakini yule mwanamke kaunga. Kwa jinsi nilivyomuona yule mwanamke, muda wowote hapa nisishangae nikiona unaletewa mzoga wangu hapa. Usishangae kwa hali ile. Yaani kwenye kuhangaika kwake sasa hapo, lile janga lilolichuma sio la kula na ndugu zake, lile la kula ye mwenyewe. Lakini roho inaniuma sana. Sijui nafanyaje. Yaani naongea tu kwa sababu imenilazimu niongee kama mzazi.
Unajua ndugu yangu, mimi binafsi sina msaada, kwa sababu tangu mara ya kwanza mimi nilishakwambia tabia za mwanao sio mzuri. Unaona matokeo hayo? Na nilishakwambia tangu awali, kama angekuwa mwanangu mimi au ndugu yangu, sasa hivi mimi nishamtimua hapa. Tena sihitaji hata kumuona.
Umetoka na Rahma, mimi nimekuachia tu. Na ulikuwa unajua kama mimi Rahma ni mpenzi wangu. Sasa nikwambie, na chuma kipya. Mtoto mtoto, jicho jicho, tako tako. Hana kila kitu anachopasa awe nacho mwanamke. Sasa naomba Madiba, naomba ukae mbali. Endapo utaingia katika miziki hii tena, utakuja kuniona mimi mbaya. Mimi sitaki tugombane kwa sababu ya mwanamke. Ila kwa huyu nilokuwa naye sasa hivi, kama utakuja kuingia kwenye mipaka yangu, lazima tutagombana. Lazima nikuoneshe mimi ni nani.
Yaani ulichokifanya hapo umesawazisha lile kosa. Ndio maana sasa hivi umeamua kutafuta chombo. Chombo kilichokamilika. Unajua ni mbaya sana mwanangu. Wewe. Sasa na vipi kwa chombo? Ni cha mtau au kiko mbali kidogo na hapa?
Ni hapa hapa.
We.
Ikifikia muda wa kukutambulisha wala usiwaze.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Na kuhusu swala la mimi wewe kukuvunjia mipaka yako au kukuingilia katika mipaka yako, hilo jambo sirudii tena. Yaani kosa nililolifanya siwezi kulirudia.
Yaani nilikuomba hela ya shughuli mpaka shughuli inakaribia, alafu mpaka dakika hii sioni la maana lolote. Unaona kazi tu ya kupendeza unatarai tarai, si ndio eh? Yaani leo ndo nimeamini kwamba wanaume nyewe mnafagilia chini alafu pesa wagumu kutoa. Sasa nakwambiaje, huu mziki ulioingia huu mziki mwingine uliozoea kuwachezea na kuwafunua hao eh?
Sasa unavyonikunja hivi ndio unapata hiyo pesa? Eh? Unavyonikunja hivi ndio unapata hiyo pesa? Mbona umepanga kunizalilisha? Unaniaibisha Rahma, unaniaibisha. Hebu angalia watu walivyojaa.
Naitwa Bi Hidaya.
Ni kiboko ya matatizo ya ndoa na mapenzi. Je, ushawahi kushika mimba na zikaharibika mara kwa mara? Dawa zipo na utapona, utarudisha furaha ya moyo wako. Vile vile natoa utajiri usiokuwa na masharti yoyote. Je, ushawahi kucheza mchezo wa bahati nasibu na ushindi? Huyu nyoka unamuona hapa ana kazi yake maalum, kulisha mali zilizopotea au zilizoibiwa, kukomesha dhuluma, kulipwa madeni kwa haraka, jasho la mtu alipotee. Nawakaribisha watu wa sehemu mbalimbali Nje ya nchi na ndani ya nchi. Njoeni mtasaidiwa.
Naitwa Asha. Shukuru bibi yangu kwa kunisaidia. Nilikuwa na matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Ilifikia kipindi mpaka mume wangu alinikimbia na familia yangu ilisambaratika. Mume wangu alitelekeza, nikapambana mwenyewe, lakini ninashukuru kwa watu wenye mioyo yao ya huruma. Walinielekeza, bibi, nimekuja kwako. Nashukuru kupitia dawa zako na madua yako ulionifanyia bibi yangu. Nimepasa hivi ndoa yangu ina furaha na mume wangu karudi, tunaelewana vizuri. Mambo yote yaliokuwa nilopitia, nashukuru sasa hivi yote yanaenda vizuri bibi yangu. Nashukuru kwa kunisaidia. Ila sitoishia hapo. Kwa jinsi ulivyonisaidia bibi yangu mpaka dakika hii na amani kwenye moyo wangu, nataka nikupe asante au maji kidogo kutokana na ulivyonisaidia. Na kukabidhi ng'ombe wa maziwa tulichojaliwa bibi yangu, naomba ukipokee.
Asante sana mjukuu wangu. Na pia waambie na wenzio nije niwasaidie shida zao. Gui dini wala kabila. Yoyote yule mwenye matatizo yake asisite kunitafuta, nitamsaidia. Imani yako ndio mwisho wa matatizo yako. Utanunua vifaa vyako mwenyewe. Utapofanikiwa ndipo utapoleta shukrani yako kwangu.
Ndio watu hapa ni mtaani eh? Hasa unavyonikunja kama hivi watu wanashangaa, watu wananiangalia, watu wanatuangalia sisi, unapayuka mama. Lengo lako ni nini lakini? Sasa subiri.
We, yani nitakujazia nzi dakika 2 mbele. Yaani nitakujazia nzi sasa hivi Madiba. Nataka hela.
Rahma, nisikilize basi.
Jina langu. Nataka hela mimi hapa.
Unavyo ni sasa subiri sasa. Wewe unavyonikunja hivi ndo nakupa hela.
Lioneni hili kumbe kaka bure. Eh? Aibu kitu gani? Aibu kitu gani? Wewe ungekuwa unataka aibu si ungenitimizia kitu nilichokwambia? Eh? Yaani uko kwenye shughuli nasubiriwa mimi tu. Wenzangu waende wamependeza kolele ile, mimi ndo niende kama vile nini afu bwana naye. Wewe.
Ujue Rahma, nitakukata makofi.
Wewe.
Nitakukata makofi huko unapoelekea. Naomba uniachie.
Hebu jaribu kwanza afu nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Naomba uniachie.
Wewe. Wewe. Wewe usijifanye chizi.
Kwani shida ni nini? Hiyo pesa mimi si nitakupa lakini eh. Haya, wewe unavyonikunja hivi unapata pesa? Haya, chukua hiyo pesa, chukua. Mimi naelewa kwamba wewe unataka pesa. Na mimi hiyo pesa nitakupa, lakini sasa unanikunja kama hivi hadharani. Sasa nisikize nikwambie kipenzi changu. Sio unanielewa? Mimi najua kwamba hiyo shughuli kwako ni kitu muhimu. Sio unanielewa? Umeona huyu mzee ananipigia simu hapa, huyu ni faza kanipigia simu hapa. Sio unanielewa? Sasa kama mzee kashanipigia simu hapa maana yake, alafu naona unavyonikunja kama hivi, mtu akapita ghafla kaniona mazingira haya akaenda kusimulia, inakuwa msala kwangu. Ndio maana nakwambia niachie tulizungumze kawaida. Mbona anazungumzika?
Oya nakusikiliza.
Kuja nakunjana rafiki yangu kama hivi mpaka mashati anatanuka eh. Sikia sasa. Mimi najua kwamba hiyo shughuli ni kitu muhimu sana kwako. Sio unanielewa? Na mimi naelewa. Lazima nibebe majukumu yangu. Kikubwa ni kwamba hiyo pesa mimi leo nitakupatia. Sio unanielewa? Lakini nataka univumilie masaa kadhaa tu. Hiyo pesa mimi leo nakupa. Sio unanielewa mpenzi wangu?
Hivi unajielewa wewe? Yaani shughuli saa 12 jioni afu unaniambia masaa machache. Oya. Wewe usiniletee bangi zako. Kama wewe bangi umevuta ukubwani, wenzako tumevuta tokea tupo udogoni. Oya, nisikilize.
Sasa nitashindwa kweli kukupa pesa yako yote unayoitaka, lakini nitakupa hata nusu uendeleze katika shughuli, afu hiyo nyingine mimi nitakupa kidogo kidogo mpenzi wangu.
Nataka pesa.
Lakini sio kunidhalilisha bwana, unaniaibisha.
Okay, poa, hakuna shida. Umeona mguu? Naelekea nyumbani. Sasa huo muda uliosema nisione meseji wala nisione call kwenye simu yangu. Oya, nakufuata kwenu tena ninakujazia nzi na hisi nimeeleweka. Mchana mwema.
Nyumbani tena kaone kanavyojua kukasirika basi. Kama kamia hiyo pesa kama anatoa yeye. Mimi hiyo pesa nitakupa mama, najua kwamba shughuli ni muhimu. Si unanielewa?
Kijana wangu, hakuna kitu kibaya kama kulipiza kisasi kwenye jambo la laana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kitendo alichokifanya Madiba kukuchukulia mwanamke wako sio kitendo kizuri. Sasa nilikuwa nakusii usije ukalipiza kisasi kwenye vitu vya kipuuzi kama vile ambavyo amevifanya Madiba. Sijui umenielewa kijana wangu?
Mimi nimekuelewa vizuri tu. Ila pia kuhusiana na Rahma, mimi nishaachana naye. Nimeamua kumwachia Madiba kwa sababu siwezi kuendelea na mwanamke ambaye naona kabisa hanifai.
Siku zote ndege wafananao huruka pamoja. Madiba na Rahma wale ndio wanaendana. Wewe Rahma hakufai.
Tufanye yameshaisha, mimi cha kuangalia sasa hivi labda ni kutafuta mwanamke mwingine ili niishi naye. Ikiwezekana hata nioe. Si unajua umri unaruhusu ndugu yangu.
Sasa kijana wangu Mazale, umeniambia hivyo, mimi nikuunge mkono.
Niambie.
Shwari, inakuwaje?
Shwari, naona upo lele lele.
Wewe acha tu. Si unajua mambo yangu, shida yangu moja tu.
Shida gani hiyo?
Mimi nilikuwa naomba unisaidie namba ya rafiki yako Banda, au umpelekee ujumbe huu ambao nataka nikwambie.
Kuna nini kinaendelea?
Mimi nampenda mwenzako.
Unampenda Banda?
Yaani nampenda mpaka yani muda mwingine hata sili. Yaani nikikaa muda mwingine nakuwa namwaza yeye tu.
Banda unapendwa huku. Banda! Kwa hiyo unataka mimi nikakutongozee?
Wewe kamwambia tu mimi jinsi ninavyompenda.
Yaani ndio kwenda kumtongoza au?
Basi sawa, kama unaona ndio hivyo.
Hilo limeisha. Yaani tutakapoonana mimi na wewe nakupa majibu yaliyonyooka na ulivyokuwa mzuri hivyo. Sidhani kama atakukataa.
Ndio maana nakukubali mwanangu. Hujawahi kuniangusha.
Unanikubali kweli? Unanikubali kweli?
Eh.
Niambie koma.
Kafie Dodoma. Baadaye basi.
She. Haya poa basi, haina shida. We. Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida. Mimi sina akili, yaani nikamtongozee Banda. Chuma kama hii. Chuma unaipata hii, unaiweka gambani, unaiweka we. Imekula kwako hiyo. Aya bwana. Kwani mjomba? Kwani wewe wago unazidownload au unaangalia gomo umo?
Mimi naangaliaga umuhumu na download kwenye faili hili hapa ile. Mbona faili yenyewe kama nimelifuta hivi. Opera Mini, wewe ukiingia katika simu yako tu uje huku kuingia kama una bando.
Madiba. Nakuomba mara moja. Mambo.
Poa.
Mtoto mkali wewe.
Wewe tena. Ndio vitu vyako hivyo mjomba.
Ngoja
Mambo.
poa mzima.
Poa.
Ehe. Lete habari.
Ehe, vipi ulifikisha ule ujumbe wangu?
Oh. Bwana, hilo limeisha bwana.
Alafu ushaanza vituko vyako. Mimi sipendi.
Sasa usiseme ya upendi kwa sababu hivi vituko vyangu mimi ndo vinanifanya najulikana. Ndo vinanifanya mimi jamii yote nanikubali. Unajua mimi naondoka na kijiji popote ninapoishi nakubalika na nakumbukwa kwa wema kutokana na hivi vituko vyangu. Sasa kuhusu hilo jambo lako mimi nimelifanyia kazi. Tena nimemaliza kama cheese. Wenyewe wanasema maliza maliza kama cheese, na mimi nimemaliza kweli zaidi ya cheese. Sema zaidi ya cheese.
We, zaidi ya chizi.
Napenda unavyoniunga mkono. Sasa mimi bwana, ile habari nimeibeba kule na nimeifikisha kama ilivyo. Sio, unanielewa? Ila kuna taarifa kidogo ya kunisikitisha.
Jambo gani tena?
Yule bwana mkubwa mimi nimemfika, lakini katika kumfika yeye ameniambia vipi? Ameniambia na mtu wake, na hivi karibuni anakaribia kufunga naye ndoa. Ila usihuzunike wala usiwe na pressure, kwa sababu unajua wewe ni msichana mmoja mzuri sana, ni peace zaidi ya peace. Ni Queen Elizabeth, mpaka Queen Elizabeth nataka nimtaje tena mpenzi wangu. Wewe ni zaidi ya peace. Sawa? Sasa yeye amekusifia na amesema kabisa, da, yule mdada mimi namjua, ni kweli mrembo kweli kweli, na mimi mwenyewe nimempenda, lakini ameshachelewa.
Nashindwa kuvumilia. Mimi mwanzo nampenda kweli Banda.
Najua kama unampenda na nafahamu hilo, ila mimi nikutoe wasiwasi, niachie mimi hilo jambo. Nasema hivi na maana, niachie mimi, najua ule pa kumshika, eti pa kumshika, najua ule yani pa kumuingia. Sitaki uwe na hali hiyo. Ukiwa na hali hiyo mimi unaniuzi. Badilika.
Basi sawa. Mungu aniwahi nyumbani.
Sawa, haina shida, lakini usiwe mnyonge basi. Bwana. Mtoto mzuri kama huyu anamlilia Banda.
Hilo banda lenyewe linacheka tu pale. Si limesikia tunachokiongelea? Anaacha kulilia majumba kama sisi, hands boy kama mimi, eh? Nagombewa na wanawake wengi. Ina maana yeye anioni mimi? Eh? Haoni gharama ninazozitumia, jinsi ya kuvaa, nini kupendeza? Mbona hata mambo ya kishamba. Lakini wewe lazima uwe wangu.
Udugu wangu leo nina jipya.
Lipi tena?
Shoga yangu, kama unavyojua udugu wako ni mgonjwa wa kupenda. Nikipenda napenda kweli, kwa maana sisikii la mwazini wala la mnadi swala.
Wewe tena.
Kiukweli nampenda sana Banda. Nimejaribu kumuonesha hisia zangu, lakini hajali.
Rahma, una uhakika na hiko unachokizungumza?
Na hakika nacho 100%. Mpaka nimeamua kukalisha chini. Ninamaanisha na kitu nachokiongea, kwa maana nina malengo naye. Sio tuchezeane, hapana. Natamani ipo siku haitwe baba, mimi pia niite mama. Nampenda sana Banda, zaidi ya sana nampenda.
Nakuuliza hivyo na maana yangu, kwa sababu hauchelewaji kumwambia mwanaume unampenda na unamhitaji, na mkaanza maisha mkafika kati mkabwagana chini. Haucheleweshi, na ndio maana nakuuliza una uhakika na unachokizungumza, kwa sababu nakujua udugu wangu, mazingira uliokuwa nayo.
Nampenda Banda, tena kwa herufi kubwa. Nampenda Banda.
Ah, sawa, upele umepata mkunaji. Usijali kuhusu hilo.
Mpaka nimeamua kukuambia jambo hili na kujua hauna shengesha na wala hauna shombovu. Najua kabisa neno langu limefika kabisa kwa mkunaji.
Usijali kuhusu hilo ndugu wangu. Nipo pamoja na wewe. Nitakusaidia mpaka utampata Banda.
Mpaka kufikia hapa nazungumza na wewe, roho inaniuma sana, ila sina budi, maana yamenifika hapa. Ushauri wako bwana nimeupokea na nimeufanyia kazi. Mpaka hapa ninapozungumza na wewe, Madiba nimemfukuza, hayupo tena hapa kwangu. Roho inaniuma, ila sina budi, nitafanyaje? Kwa sababu Waswahili wanasema asiyofunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu. Kwa mimi nimemwacha sasa ulimwengu umfundishe, na ninaongea kwa sauti kubwa, jamani walimwengu, naomba mnisaidie kumfundisha mwanangu. Roho inaniuma, sina jinsi, sina budi. Lakini kama atawaelewa walimwengu, akaelimika, akirudi kwangu nitampokea, sina budi.
Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua hayo ni maamuzi ya kiume. Wanaume sisi huwa hatupepesi pepesi macho. Tunapoamua majambo yetu tunaamua papo hapo. Ukipata tu ushauri, ukiufanyia kazi, basi unaonesha ni mwanaume jasiri na nilijali kwa ulichokifanya. Sio wewe tu, hata kama ningekopo mimi ningefanya hivyo hivyo. Full stop. Na mimi nikupe hongera kwa hichi ulichokifanya. Hongera sana ndugu yangu. Kama ulivyosema hapo nyuma, asiyefunza na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Sasa basi, acha ulimwengu ukusaidie kumfunza.
Mimi hapa kwangu sifugi mbwa. Chumba changu kimoja kinatosha peke yangu. Kwa baba, beba mizigo yako njoo tukiwa unaijua nenda. Muda kukaa nyumbani hapo na mwanaume sina. Wewe tu unaenda, babangu utanisamehe.
Jamani. Yaani mimi leo ni mbwa. Nimekuwa mbwa tena leo. Eh? Ina maana siku zote ninavyokuja hapa honey, baby, sweet, sio mbwa, ila leo ni mbwa.
Mbwa ni kwa sababu nimefukuzwa nyumbani? Mbwa ni kwa sababu nina hii mizigo? Mbwa ni kwa sababu gani? Hebu acha mambo yako bwana.
Mikauli yangu hii moja. Yaani ndio imenyoka ipindi lula. Beba mabegi yako ondoka. Ukienda kukaa hapa na kuita kelele za wizi. Mimi nahisi umenisahau, unijui eh?
Sasa Rozi kipenzi changu, mimi naenda wapi mama eh? Mimi mwenyewe mazingira yangu nimeshakuelezea, nimefukuzwa mzee, mimi kanifukuza jino moja, si unanielewa? Na mimi sina ndugu mwingine wa kumkimbilia kwa haraka haraka hapa mtaani. Nimeona wewe ndo mtu pekee wa kunisaidia mimi. Sasa kama na wewe Rozi unanikataa mimi, mimi naenda wapi? Unavyonikataa, tambua. Unavyonikataa mimi nitalala nje. Na nikilala nje mimi mwisho wa siku nitakuja kuwa teja. Sasa je, nikiwa teja mimi, huu mwili niliokuwa nao leo na kesho nikaja nikawa teja, mimi nitakuwa mgeni wa nani mama? Naomba tu unisaidie ndugu yangu, si unanielewa?
Wewe usiniletee mabonyo nyumbani kwangu. Ondoka na kuita kelele za wizi.
Mkaone kanavyojua kukaza ni kama kweli. Akati hapo mwenyewe kanafurahi kabisa nimekuja hapo. Kaone bebe imekuja. Acha mambo yako bwana wewe.
Wewe baba,
Vipi? Ina maana uko serious au?
Rahma, mbona hai hai? Una shida gani? Natoka lini wewe kama mkimbia riadha?
Shida ninayo tena kubwa sana. Nimekutana na Nea hapo njiani, mara ghafla anaanza kunikimbiza tena, yupo na kisu mkononi.
Shida nini mpaka kukimbize yeye?
Sijamkosea kitu chochote kile, ghafla tu nimekutana naye anaanza kunikimbiza.
Yaani unajua ni ngumu sana mtu kumkimbiza mtu au kutaka kumdhulumu mtu pabila chanzo. Umemkosea nini mpaka kukimbize?
Mimi sijamkosea kitu chochote. Unavyojiuliza maswali wewe, hata mimi pia najiuliza maswali hayo hayo. Sijamkosea kitu chochote. Au anaweza akawa amepatwa na uchizi.
Au umetembea na bwana wake? Kwa sababu wewe uchelewi ujue.
Hapana.
Sawa, hilo niachie mimi. Nitaenda kuzungumza naye Nea, nadhani atanielewa.
Bora Banda hata nimekutana na wewe. Mambo?
Poa mzima.
Niko poa. Banda, ina maana umeamua kupuzia salamu zangu?
Salamu? Salamu gani tena?
Ina maana Madiba hajakwambia kitu chochote kuhusu mimi?
Madiba hajaniambia chochote. Labda kama kuna kitu cha kuniambia, uniambie wewe mwenyewe sasa hivi.
Basi sawa. Siku njema.
Kwani kuna kitu gani hapa? Itakuwa Madiba ananificha jambo.
Kama Mungu vile. Fadhali bwana tumekutana hapa. Kwa sababu naona mguu huu ulikuwa moja kwa moja kwenu. Na lengo la kuja kwenu ni kuja kumuombea msamaha Rahma. Nea, najua nyie wote ni watoto wa kike. Kukaa na bifu muda wote sio vizuri. Kwa sababu ukizingatia nyie wote wa mtaa mmoja, wewe wa mzee fulani, wewe wa mzee fulani. Sasa itafika kipindi mtashindwa hata kwenda kuwazimana chumvi kwa hali hiyo. Kiukweli sasa hivi Rahma hana raha kabisa. Hata akiona kivuli chako anakimbia. Ni kitu ambacho sio kizuri kabisa.
Naomba umsamehe kwa niaba yake, kwa sababu nimeongea naye kakiri yeye mwenyewe pia naomba kusamehewa. Yule ni binadamu mwenzio, anakosea na nini, asamehewe.
Basi sawa, nimekuelewa.
Rahma, nimeongea na Nea, Nea akakubali kukusamehe tena kwa moyo mmoja, hana ugomvi tena na wewe. Ukikutana naye usiogope kumsalimia, usimkimbie kama mwanzo. Ye mwenyewe kakunjua kule kiroho safi kabisa, hana tena ugomvi na wewe. Hata kesho ukikutana naye, ikiwezekana mpeane hata mikono, mkumbatiane, upendo urudi kama mwanzo. Lakini we mwenyewe pia naomba usamehe pia kwa moyo mmoja, sio ukae na dukuduku uanze kusema nitalipa kisasi. Sio kitu kizuri.
Hiyo ndo sababu ya kufanya mpaka nikutafute mzee wangu. Maana najiona sasa nimeishiwa pawa. Sina pa kuishi, sina pa kukimbilia, sina pa kwenda. Yaani najikuta kama ni toto ambalo halina bahati katika maisha yake. Na hii inapelekea kwamba nakosa hata furaha na amani kila nikiliwaza hili jambo. Na nikakaa, nikawaza, nikafikiria, nikabageni ni nani ambaye yupo karibu na mzee wangu aweze kuzungumza naye. Na nimegundua kwamba wewe Faza ndo mtu pekee ambaye upo karibu sana na mzee wangu. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba nahitaji umfike mzee wangu ukamwambie kwamba sasa hivi sio Madiba yule ambaye aliyokuwa anafanya yale mambo ya kipuuzi, sio Madiba yule aliyemfukuza pale nyumbani kwake. Kamwambie sasa hivi Madiba mwingine. Faza, mimi nakuahidi nimebadilika. Ujana umenifunza pakubwa sana. Ujana umenifanya nione maisha jinsi yalivyo, mabaya yako wapi, mazuri yako wapi. Hakika nimebadilika na nahitaji kurudi katika himaya ya mzee wangu. Siwezi bila yeye. Yeye ndio mtu pekee katika maisha yangu. Naomba mzee wangu unisaidie kwa hili.
Unajua, mimi nikwambie kitu kimoja Madiba. Waswahili wanasema hivi, asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu. Sasa wewe ulimwengu ushakufunza, yaani ule upuuzi wote na imani ushauacha, mpaka inafikia hatua kunitafuta mimi nikakuombe msamaha kwa baba yako. Mimi na imani wewe kila kitu ushaacha. Labda mimi nikwambie kitu kimoja, unajua nyinyi vijana mnakuwa mnafeli sehemu ndogo sana. Alafu hapa mtaani kwetu sisi mbona kuna vijana wanaishi vizuri, hususan mtoto wa mzee Mikitu. Ukimcheki mtoto wa mzee Mzeru, wale watoto zao wanaishi vizuri eh? Lakini wewe kijana wetu Madiba, yani tabia zako zilikuwa za kishenzi, tabia za kipumbavu ambazo hazimpendezeshi mtu yoyote hapa mtaani. Kiukweli nikwambie, baba yako alikuwa anakuchukia sana. Hata mimi mwenyewe binafsi unavyoniona nilikuwa nakuchukia kweli kweli. Nikikuona tu naona huyu mtoto huyu laiti kama angekuwepo kwangu mimi sasa hivi nishakukatakata mapanga au nishaenda kukufunga jela huko ukakae miaka 100 huko nisikuone kabisa. Lakini mazali umekiri kosa na unajua kabisa kwamba wewe umekosea wapi na umenifuata, unaomba nikakuombee msamaha. Kiukweli kijana wangu umepiga hatua.
Sawa, mimi nitashukuru kama utanisaidia kwa hilo, kwa sababu ninachoamini mimi, mpaka mzazi anaamua kukukana kwa kukufukuza nyumbani kwake, maana yake ni kwamba kosa ulilolifanya sio dogo, na hii ni kama laana. Na kiukweli kwamba hii laana imenitafuna kiasi kikubwa sana. Yaani kwa hizi siku kadhaa tu ambazo mzee alizoniacha, najikuta ni kijana ambaye yani nimekosa nuru, kijana ambaye kama kuna laana imenifika, na hichi ndio kitu ambacho kinanitesa sana. Na mimi nikuahidi, siwezi nikakuangusha mzee wangu. Kama utanisaidia kweli nikarudi pale nyumbani, basi mimi nakuahidi nitatulia na nitabadilika, na nipo tayari kutii chochote nitakachoambiwa na mzee wangu. Nimeona kweli ujana hauna maana.
Kiufupi labda mimi nikuahidi, mimi nitakusaidia. Alafu hapo kuna kitu umekizungumzia kuhusiana na laana. Unajua hiyo laana, laiti kama ungekuwa umeendelea kukaa nayo tu, ingezidi kukutafuna kwa 100%.
Yaani wewe ilifikia hatua sasa hivi tungekuwa tunakuona chizi. Unaokota makopo, unashinda jalalani. Ila tu kwamba ukakaa, ukakili, ukasema hapa mimi nimekosea. Hapo ndo laana ushaepukana nayo unajua. Mpaka unafikia hatua kunitafuta mimi na nikakuombea msamaha kwa baba yako, nikuahidi kijana wangu. Mimi nitaenda kwa baba yako, sawa? Nitaenda kukuombea na nakuahidi kwamba baba yako atakubali msamaha wako. Jihakikishie kwamba wewe pale unarudi.
Nimejifunza pakubwa yani.
Rahma, unajua hii ni dunia. Hata chizi pia na wazazi wake. Na sio kila kitu unachokiona basi ukakitamani na kutolea macho. Vyengine vyekundu vitakuchafua.
Ni kweli Nea, na naomba unisamehe. Tusahau yote yaliyopita, tuanze ukurasa mpya.
Mimi nilishasamehe, ila nilikuwa nakukumbusha tu. Kwa hiyo sasa hivi tukikutana, tucheke, tuongee kama zamani, tusiwe na maugomvi ya kipumbavu.
Kiukweli Nea, laiti ningeendeleza uchaluko wangu ungenipeleka pabaya, na ninakuahidi kwa sasa mimi ni Rahma mpya, sio Rahma yule ulomzoea.
Nimefurahi kusikia hivi.
Naitwa Bi Hidaya.
Ni kiboko ya matatizo ya ndoa na mapenzi. Je, ushawahi kushika mimba na zikaharibika mara kwa mara? Dawa zipo na utapona, utarudisha furaha ya moyo wako. Vile vile natoa utajiri usiokuwa na masharti yoyote. Je, ushawahi kucheza mchezo wa bahati nasibu na ushindi? Huyu nyoka unamuona hapa ana kazi yake maalum, kulisha mali zilizopotea au zilizoibiwa, kukomesha dhuluma, kulipwa madeni kwa haraka, jasho la mtu alipotee. Nawakaribisha watu wa sehemu mbalimbali, nje ya nchi na ndani ya nchi. Njoeni mtasaidiwa.
Naitwa Asha. Shukuru bibi yangu kwa kunisaidia. Nilikuwa na matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Ilifikia kipindi mpaka mume wangu alinikimbia na familia yangu ilisambaratika. Mume wangu alitelekeza, nikapambana mwenyewe, lakini ninashukuru kwa watu wenye mioyo yao ya huruma. Walinielekeza, bibi, nimekuja kwako. Nashukuru kupitia dawa zako na madua yako ulionifanyia bibi yangu. Nimepasa hivi ndoa yangu ina furaha na mume wangu karudi, tunaelewana vizuri. Mambo yote yaliokuwa nilopitia, nashukuru sasa hivi yote yanaenda vizuri bibi yangu. Nashukuru kwa kunisaidia. Ila sitoishi hapo. Kwa jinsi ulivyonisaidia bibi yangu mpaka dakika hii na amani kwenye moyo wangu, nataka nikupe asante au maji kidogo kutokana na ulivyonisaidia. Na kukabidhi ng'ombe wa maziwa tulichojaliwa bibi yangu, naomba ukipokee.
Asante sana mjukuu wangu, na pia waambie na wenzio nije niwasaidie shida zao. Gui dini wala kabila, yoyote yule mwenye matatizo yake asisite kunitafuta, nitamsaidia. Imani yako ndiyo mwisho wa matatizo yako. Utanunua vifaa vyako mwenyewe, utapofanikiwa ndipo utapoleta shukrani yako kwangu.